Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, ndio mtoto mkutano wa zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada NANDY. NANDY ameamua kumjibu mwanadada Mange Kimambi baada ya Mange Kimambi kumkosoa yule mtoto na kusema kwamba hajamkosoa by the way, amesema kwamba wabongo wanamzungumzia kwamba kichwa cha yule mtoto wa Billnass pamoja na NANDY hakiko sawa. Lakini watu wasema kwamba mbona sisi hatujaona sehemu yoyote ya Watanzania wakimkosoa yule mtoto, ila ni wewe Mange Kimambi sema umeamua kuongea indirect kwamba yule mtoto kichwa chake hakiko sawa na inabidi akavalishwe helmet special ambayo inasaidia kurekebisha au kushape kile kichwa ambacho kinakuwa hakiko sawa. Akamwambia kwamba mwisho mtoto ambaye anaweza kufanyiwa hicho kitu inatakiwa asizidishe miezi 18. Kwa sababu mtoto ana mwaka moja, maana yake ana miezi 12, ana miezi 6 ya ziada. Mwanadada NANDY anaweza kaenda kuchukua ile helmet akawa anamvalisha mtoto ili kichwa chake kiweze kuwa sawa. Sasa mwanadada NANDY bana ameona hiyo kauli ya Mange Kimambi na akaja kusema kwamba akaja akaposti picha ya huyu mtoto akiwa amebebwa na babake na akasema kwamba huyu mtoto mwenye kichwa kibaya, siku moja ataenda kutoa misaada kwa watoto yatima kama shukrani ya uhai na afya njema aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu. So more info kwa page yake mtoto wake. Kwa maana yake sasa kwamba huyu mtoto ambaye mnamsema kwamba leo ana kichwa kibaya, siku moja ataenda kutoa msaada kwa watoto yatima kama shukrani ya uhai wake na afya njema aliyopatiwa na Mwenyezi Mungu. Wasi kwamba kichwa kipi jamani, hebu msimkufuru Mungu jamani. NANDY, kemea hayo mapepo kwa sababu huyo kashasema Mange Kimambi, wewe achana naye kabisa. Huyu mtoto mbona sioni hilo tatizo lake la kichwa ambalo alisema Mange Kimambi jamani? Au Mange Kimambi yeye amemwona mtoto gani ambaye ana kichwa kibaya mpaka kuja kuandika kwenye mitandao ya kijamii? Kwa sababu kiukweli sijaona kasoro yoyote kwa huyu mtoto, yani wanaoisema watu, hata sioni kabisa. Wasa mtoto ni mrembo sana, acha kumkosoa Mungu please. Wasema hivi tu jamani, mtoto ni mzuri mashallah, hana kichwa wala ndonga kama ambavyo anasema dada wa taifa. Wasema hodi ni mimi muhasibu wako kondakta pekee tajiri. Wasi kwamba asema that's the big point. Ana afya, ana furaha, ana bahati ya kuzaliwa na wazazi wenye afya na uwezo. Haya mengine tumwachie Mungu aliyemuumba. Kenaya hakuna aliye mkamilifu. Unaweza kuwa mkamilifu nje, kumbe ndani unatembea na mabomu ya watu lakini watu hawayaoni. Kikubwa huyu mtoto yuko vizuri, mengine tunayaacha. Nasema labda kichwa cha habari, lakini cha mtoto mimi naona kipo sawa tu. Huyu mtoto sura akaichukua kwa baba na mama yake pia. Wasema ila jamani, sio vizuri kukashifu malaika wa Mungu jamani, sio vizuri. Mange Kimambi amezidi sana naye, hata sijui Mange kayatoa wapi jamani. Mimi hata sioni hizo comments za watu wanaosema kwamba kichwa ni kibaya. Yaani yeye tu akiamua kujisikia tu kuandika kitu anaandika. Wasema wenye vimakalio vidogo bana, akili zao zinakuwaga hazipo sawa kabisa, kwa sababu huwezi kuja kumkosoa mtoto wa watu na kusema kwamba kichwa kibaya wakati bado ni malaika mdogo sana. Wasikwamba mtoto ni mzuri sana huyu, wanaosema mbaya wanamwangalia kwa jicho la wivu. Halafu dadangu NANDY, kuna kauli mama yangu anaipenda sana, anasemaga hivi, toto baya zuri kwa mama. Kwa hiyo wewe ukimwona ni mbaya, lakini kwa mamake ni mzuri. Ni mzuri sana. Yesu amtunze, na kwa Mungu hakuna kichwa kikubwa wala kichwa kidogo. Ila Mange ana dhambi sana. Mungu aendelee kutukalinda katoto kazuri. Yaani Mange anaamka tu na kuamua kuongea vitu vyovyote ambavyo vinakuja kichwani mwake. Hiyo ni tabia mbaya, kukosoa watoto wa wenzake. Billnass kampa mtoto kichwa kinawaza maokoto. Wasamuna kichwa kipo kawaida jamani. Mange sijui yeye anaonaga nini? Maana wangekuwa ni watu toka jana wangeshaona na wange comments, lakini yeye ndo kaja kusema hicho kitu. Mimi hata kwa sijui chochote kuhusiana na kichwa cha mtoto, na nimeangalia naona mtoto yuko sawa, ila Mange Kimambi anasema mtoto na kichwa ambacho hakiko sawa. Si ametoa wapi hiyo huo mtazamo wake? Wasema ila watu sasa ana kichwa gani mtoto wa watu? Naye anayemsema sasa ukute ni mdada kama sio wigi, katuni za Masudi Kipanya. Wasema nani proud of you, najivunia sana kukujua wewe. Ulimwengu bwana. Kwa hiyo wamemsema mwanao kuwa ana kichwa kikubwa da, ila kwa kweli mimi sijaona shida ya mtoto wa sijaona shida.
ya mtoto kwa kweli. Mtoto ni mzuri, so cute. Labda Mange anataka tu attention, but your daughter is fine. Yuko vizuri sana. Mbona mimi sioni hicho kichwa jamani waja au mimi ndo naona vibaya. Yaani ila Mange jamani. Wasikama mwambie Nuru aje kichwa cha binti mwenzie. Wasikwamba ila NANDY mtoto pia unampeleka upepo wa walimwengu. Achana nao kabisa. Huyu mtoto anafanana na babake sana. Tuliosoma Cuba tumeona. Wasa kwamba mashallah, mtoto mzuri Kenaya. Wasa kwamba mtoto kazuri jamani. Mwenyezi Mungu akukuzie mtoto wako vyema. She so cute. Wasa kwamba mtoto kichwa kiko vizuri tu, hata wasikuchanganya akili, mtoto yuko poa. Asema nawe maneno gani hayo, mengine puuzia tu. Mwanao hana shida yoyote. Binadamu wameumbwa kutoa kasoro kwa wenzao. Kwa hiyo huwezi kuwazuia, acha waongee, lakini ukweli ni kwamba mtoto huyu hana shida yoyote. Kwanza kabisa na washangaa wa TZ kuto kuwananga watoto wa wasanii. Hivi kwani nyie hamna watoto majumbani kwenu? Au kutwa kuzitoa na kuzifresh chooni mimba? Mkiona msanii kapata mtoto au watoto kutwa kuwananga na kuwafananisha na watu wengine TZ. Elimikeni bana, kitanda hakizai haramu. So acheni watu na watoto wao na acheni roho za kwa nini. Chefu Mwaya NANDY, mtoto wako ni mzuri sana, wala usiwe na wasiwasi. Wenye roho mbaya ndo wanaongea kauli kama hizo, lakini huyu mtoto yuko vizuri mno. Malaika yo kichwa kipi kiko vizuri, halafu anasema kwamba ana kichwa kibaya. Jamani, hemu acheni kufanya hizo na kuongea kauli kama hizo jamani, mnaumiza wazazi, kumbukeni. Wewe unafikiri NANDY anajisikiaje kuambiwa mtoto wake ni mbaya kiasi hiko? Mnasema kwamba mtoto ni mbaya jamani, kwa ubaya upi? Mara kichwa ni kikubwa, kikubwa kiko wapi jamani? Hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unafuatilia zote ambazo sisi tunapata nazo kila wakati. Kutana baadaye endapo Mola akijalia kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Endelea kuwa nasi kwa taarifa ambazo kila siku tunakupatia wewe mwanafamilia wa Together Online. Endelea kuenjoy daily na kila wakati. See you